Ukiangalia pointi na goli alizokuwa nazo, yani migoli mingi kuliko pointi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hata ukishinda migoli mingi unapata pointi tatu zile zile. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi ninachokuja hapa, ninapokuja uwanja wa Taifa au sehemu nikienda kucheza hata mechi za mikoani, ninachohitaji pointi tatu, sio migoli, kwa sababu unaweza ukafunga hata migoli 7, unakuja unachukua pointi tatu zile zile. Haya, huyo ndio waliokuwa wanamsifia na migoli mingi. Haya, mpaka sasa hivi muangalie ana pointi ngapi? Ana migoli mingi kuliko pointi. Kwa hiyo hii wazungu wanakuambia game is over. Tumechukua pointi tatu kama nilivyokueleza. Tunahitaji mechi zetu 6 tutangaze ubingwa. Mechi ya kwanza hii hapa, bado 5 nitangaze ubingwa. Eh bwana, akiongoza ligi yule anayefunga migoli 7 sasa hivi na yeye mwenyewe kakata ringi. Niitajibwa nimekaa pale kwa sababu ukiangalia pila anaopiga la Mbeya hapa bwana. Rose Muhando tunaona dhahiri kabisa kwenye mechi ya Dodoma Jiji, clip ipo, hata TFF akiniita naenda kutoa ushahidi. Nina kideo kabisa kwamba yule mchezaji wa Dodoma Jiji, yani golikipa, alifanyiwa faulo dhahiri kabisa na kideo ipo. Yule linesman kila anapotaka kunyanyua kibendera anakamatwa mkono na wachezaji wa Simba kwamba shusha chini, shusha chini. Video hiyo ipo, clip ipo. Kama anabisha TFF waniite mimi, niko pande za majoe kule, naenda kuwaonyesha hiyo clip ipo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hata kule na Dodoma Jiji alikuwa anapasuka vinginevyo sare, lakini Rose Muhando zinamsaidia saidia. Sasa mwache arukeruke. Ipo siku atakuja kuingia tu kwenye anga za Yanga. Ninavyokueleza kwamba analukaluka kwa sababu gani? Mechi ya baina yetu na yeye mtoto wa Mudi ilitakiwa tucheze mwezi huu hapa, mwezi wa kwanza, lakini walivyomuona tumemtambulisha Mudathir Yahya, wakairusha kaipeleka tarehe 4 mwezi wa 4. Walivyoona Kennedy Musonda tumemshusha, wameiahirisha kwenda mpaka kutoka tarehe 4 mwezi wa 4 wakaipeperusha tarehe 6 mwezi wa 4. Walivyoona Mama Dua naye kaba mpaka comment za Insta wakaipeperusha kutoka tarehe 6 mwezi wa 4 wameipeleka tarehe 16 mwezi wa 4. Na mimi na uhakika kabisa kama usajili ungeendelea angeshuka Mbappe hapa mwezi wa 4, ungesikia bwana tuchezi tena kama kombe bebeni. Eh bwana, hiyo ndo habari. Mimi sibebwi ndugu yangu. Wewe watu wanaahidiwa. Unaona sisi tulivyo. Mimi nilimsikiliza mnyaru mwenzangu ule Mzize yule. Jana alisema kabisa, njooni mshuhudie wali samaki, wali nyama, lakini tumeliona wali nyama, wali samaki, lakini wenzetu waliahidiwa hapa. Njooni muone wali samaki. Walivyokuja hapa wakapikwa, wakajikuta na kwa ugali tembele. Wakasema njooni muone pila kutoka Dubai. Walivyokuja hapa watu wakashuhudia pila buza, pila vingunguti, pila kuna mchezo. Mimi nimekwambia yule kocha kia Mungu. Sijui kama tutakula naye Pasaka. Kwa sababu gani? Anakwambia maana waandishi wa habari kwenye redio na kwenye TV ukiwasikiliza vizuri walikuwa wanamchambua, anasema kwamba timu ya watoto wa Mudi bila Chama yani imepwaya, ni sasa na gari kukosa tairi. Eh bwana, sio amemrudisha Chama. Eh bwana, huyu mzee wao alokuja alokatali. Eh bwana, anakwambia Dennis ni bora kuliko Chama. Unaona mwenyewe sababu alofanya juu. Nani amemtoa Chama amempiza Sakho kitaalamu sasa. Ni mmoja. Kitaalamu inaitwa Jakabaya. Hii kitaalamu nakwambia ni sasa na mfuko kuku yani jamani. Jamani, miezi mitatu mingi, na sisi tuwapeleka barua kwamba wamwache mpaka mwezi wa 4 ili tutakapokuja kumkunguta mwezi wa 4 tunavyochukua na kombe kabisa tunamsindikiza na mabegi kwenda uwanjani. Eh bwana, kocha mle kakata lingi ndugu yangu, yani yule kocha nilimwangalia kwenye Mbeya City dakika 10 zenyewe za kusimama ili aongoze vijana hawezi. Unaambia alijisikia kiuno akajikamata kiuno nyonga, unaambia kamuita yule bonge la mwili mgunda yule. Mwisho wake akamwambia bwana, show hii nimeishindwa kusimama, njoo. Kwa unaona ni jinsi gani mzee kakata lingi yule, kia Mungu atakuja kumua kwa pressure ujue. Kwa ndugu yangu wazungu wanakuambia game is over, sio anayefuata nani. Nimesikia sio kana Mungu kanajipendekeza kama na Mungu kaaje, najua ile toto la watoto wa Mudi kama nani ile nani ile Rangers kwenye kombe la Azam Federation kuja kupiga kipigo cha jaba. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi hatunaga mbambamba ndugu yangu. Watu wanasema oh, wamejifunga. Hivyo ushawahi kumfukuza mwizi? Mwizi ukimdima sana kisha kashaelemewa na wananchi, mwenyewe anajipeleka mwenyewe lock up, wewe kumaliza mlango.